Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji wangu mahali popote unaponifuatilia, ninakusalimu sana kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni siku nyingine, ni siku ya baraka, ni siku iliyobeba uzima na ushindi wetu. Nikupongeze sana kwa sababu Mungu ametukirimia neema hii. Ni kwa huruma zake tu hatukustahili. Nikukaribishe mtu wa Mungu katika nuru yetu ya siku ambayo itakayotuongoza inatoka katika kitabu cha Esta sura ya 8. Nuru ya siku inatoka katika kitabu cha Esta sura ya 8. Tutasoma kuanzia mstari wa 10. Esta sura ya 8 tutasoma kuanzia mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Esta sura ya 8 tutasoma kuanzia mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, anasema, akaandika kwa jina la mfalme Ahasuero na kutia muhuri kwa pete yake mfalme. Akazipeleka barua kwa matarishi. Akazipeleka barua kwa matarishi, wamepanda farasi, wamepanda wanyama wepesi sana, waliotumika kwa huduma ya mfalme, ndio walioanzishwa katika zizi la mfalme. Katika barua hizo mfalme aliwaruhusu Wayahudi wakusanyike katika kila mji na kusimamia maisha yao, kuangamiza na kuua na kufisha jeshi lote la watu na la jimbo. Watayaondolea, wakawaondokea wao nao na wadogo na wanawake na kuchukua mali yao kwa ayara. Mstari wa 12. Siku moja katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero, yani siku ya 13 ya mwezi na 12 ya mwezi wa Adari, na kili andiko ya kupigwa mbiu katika kila jimbo ilitangazwa kwa mataifa yote, kwa kuwa Wayahudi wawe tayari siku ile ili kujilipizia kisasi. Naomba uelewe hapo, ili kujilipizia kisasi, wawe tayari siku ile siku ile ile kujilipizia kisasi juu ya maadui zao. Matarishi waliondoka wamepanda wanyama wepesi sana waliotumika kwa huduma ya mfalme, huku wakihimizwa na kusukumizwa kwa amri ya mfalme. Kukapigwa mbiu kuu Shushani ngomeni. Ninaomba mtu wa Mungu utakapopata nafasi soma kuanzia mstari wa kwanza. Mimi nimesoma hapo kwa lengo moja, kuna kitu nakitafuta hapa tukiangalie. Ukisoma kuanzia huu mstari wa 10 unaona kwamba kuna nyaraka zilizoandikwa na zikatiwa muhuri kwa pete ya mfalme. Kwa pete ya mfalme ana hizo barua zikapelekwa kwa matarishi. Au matarishi walienda wamepanda farasi, wamepanda wanyama wepesi sana, wamepanda wanyama wepesi sana. Walitumika au wanyama walitumika kwa huduma ya mfalme, ndio walioanzishwa kwa zizi la mfalme. Ina maana walikuwa wakiishi kwa zizi la mfalme. Katika barua hizo mfalme aliruhusu Wayahudi wakusanyike katika kila mji na kusimamia maisha yao, kuangamiza na kuua na kulifisha jeshi lote la watu. Kulifisha, hawa kazi yao ni kuangamiza na kuua na kulifisha jeshi lote la watu. Ndo mstari wa 12 anasema siku moja katika majimbo yote mfalme Ahasuero, yaani siku ya 12 na 13 ya mwezi wa Adari, nakili ya andiko ikapigwa mbiu katika kila jimbo, ilitangazwa kwa mataifa yote, kwa Wayahudi wawe tayari siku ile kujilipizia kisasi juu ya adui zao. Matarishi waliondoka wamepanda wanyama wepesi sana waliotumika kwa huduma ya mfalme. Kumbuka vita vyetu sisi juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wa kuagiza mapepo wabaya. Kwa hiyo hawa wafalme hao wakuu wa giza, mapepo wabaya, Wao wanaweza wasiweze kuja. Hawa wafalme wanaweza wasiweze kuja nyumbani kwako, wasije kwenye biashara yako, wasije kwenye hiyo ndoa yako, lakini watatumia kitu ambacho kitasaidia wao kufikisha kile wanachotaka kukifanya, kukifikisha kwako kwa wepesi na kwa haraka sana. Anasema waliondoka wamepanda wanyama wepesi sana. Watu wa Mungu, mara kwa mara tumekuwa tu tunaona tu vitu kwenye nyumba zetu, kwenye biashara zetu, maofisini, unachukulia kitu kawaida sana. Lakini hawa wanyama walikuwa wamepewa kazi moja, kuua na kuangamiza. Na lengo ni wafishe kabisa, waue na kuangamiza na kufisha kabisa, na wajilipizie kisasi. Wameenda kujilipizia kisasi kwa watu wote, yani sio mtu mmoja, kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Wamepanda wanyama wepesi sana. Okay, wamepanda wadudu wepesi sana. Mara kwa mara umekuwa ukiona mende wengi nyumbani kwako na hauelewi kwamba hao mende wanatokea wapi. Umeweka sumu za kila namna, hao wanyama hawafi, hao wadudu hawafi. Umeona panya wa kila sampuli, unajiuliza hawa panya jamani, unatega na mitego yote, sumu za kila namna, hao panya hawafi. Wewe unakutana na mende, mende anaingia mpaka kwenye freezer, lakini wala hata haogopi kwamba huku kuna nini, wala ile baridi la kwenye freezer halimsumbui. Unakuta mtu ana sisimizi mpaka sisimizi wanatapakaa mpaka kitandani anakolala. Nazungumza na mtu hapo, unakuta majongoo yasiyoeleweka ndani ya nyumba yako. Huko hapa hata uelewi elewi, unaona jongoo, unaona chura usiku. Najiuliza chura wametoka wapi ndani? Nyoka kila kona, ukifanya hivi mara mnakutana na manyoka. Lakini vitu vingine tumekuwa tukichukulia kawaida. Kumbuka hawa walitumwa, walitoka kwenye zizi la mfalme, walitumwa ili kuua, kuangamiza. Wameenda kujilipizia kisasi juu ya watu. Waliondoka wamepanda wanyama wepesi sana. Wanyama wepesi. Mtu wa Mungu, sio kila mdudu unayemuona nyumbani kwako ni mdudu wa kawaida. Sio kila unaona tu mambwa hayaeleweki yamekuja nyumbani kwako. Sio kila mbwa ni mbwa wa kawaida. Sio kila paka ni paka wa kawaida. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe, mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa ninachokitamani mtu wa Mungu, tamani asubuhi ya leo tuende mbele za Mungu. Tutakwenda kushughulika na kila wanyama wepesi ambao shetani anatumia kuleta uharibifu kwenye nyumba zetu. Hiyo mijusi ambayo unaiona kwenye nyumba yako isiyoisha, mijusi ya kila namna, unakuwa umelala huko chumbani, unakuta kwenye pembe ya nyumba, unakuta kimjusi kinakaaga hapo hapo hakitokagi. Unakuwa unakula nyumbani kwako usiku na hauelewi kwamba ni nini. Na siku zote tunajua kwamba nzi huwa hawatembei wala hawaruki usiku, lakini ni usiku umekaa sebuleni kwako unaona nzi, wakati mwingine ni wawili, au unakula wanakuja wanatua kwenye chakula. Kabla tujaenda kwenye kuomba, nataka nikupe ushuhuda huu. Kuna mtu alitushuhudia, ni kijana mdogo tu, alikuwa kwenye mambo ya kichawi. Yeye alikuwa anatumika kwenye mambo ya kichawi. Yeye alitumika kama nzi, akatoka huku pwani akaenda mpaka Bukoba. Wakaenda kuua, akaenda kumuua baba mmoja kwa sababu tu alimpiga mtoto wa mchawi mwenzao. Kwa hiyo unaona mende anasema nilienda kama nzi nikakaa kwenye chakula, tukatengeneza kansa ya koo tukamuua. Na hiyo kansa wala haikuchukua muda. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka nikwambie, sio kila mdudu unayemuona nyumbani kwako ni mdudu wa kawaida. Ninachotamani asubuhi ya leo tunaenda kushughulika na hivyo vitu ambavyo shetani anatumia. Wewe ndio unayejua hapa ninapozungumza ni nini kiko kwenye nyumba yako, ni nini unakutanaga nacho ofisini kwako, ni nini kiko kwenye nyumba yako. Kuna panya, kuna mende, kuna sisimizi, au kuna majongoo, kuna mijusi, kuna vitu gani, mapaka, kuna nini ambacho kuzimu inatumia kwa ajili ya kuleta uharibifu kwenye nyumba yako. Au kazi yake ni kujilipizia kisasi. Wamekuja kuua na kuangamiza. Wanatamani waachilie uharibifu kwenye uchumi. Wanaachilia mende, wanaachilia majongoo. Kila siku wewe maisha yako hayasogei. Makonokono unayakuta yamejipachika kwenye ukuta. Wanaachilia nini, panya, roho za uharibifu zinaachiliwa kwenye maisha yako. Kila unachokifanya kinaharibika. Asubuhi ya leo tutakwenda mbele za Mungu Kumwambia Mungu chochote ambacho kuzimu inatumia kuleta uharibifu kwenye maisha yangu. Hao wadudu wawe ni wanyama, tunaachilia damu ya Yesu na kuharibu kazi zao na njama zao na hila zao na uharibifu. Kumbuka shetani hana mwili, ni roho, anatumia kitu chochote. Mungu hana mwili, ni roho, anatumia watu, ametumia mpaka wanyama, aliwatumia mpaka punda kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikusihi mtu wa Mungu, sije ukaona ni kitu cha kawaida, basi tuende mbele za Mungu na tuombe. Haleluya. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe peke yako Mfalme, utukuzwe milele yote, utukuzwe maana unaishi na unatupenda upeo. Jina lako limeinuliwa na liko juu ya miungu yote. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe ni mtakatifu, Mungu mwenye rehema, wewe ni mwaminifu na wa haki. Utukuzwe mtakatifu Mungu wetu, utukuzwe maana unaishi. Unatenda makuu ili jina lako litukuzwe, e Bwana. Umetenda makuu ili jina lako liinuliwe. Unatenda makuu ili wewe peke yako ubaki kuwa Mungu. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa uungu wako, asante kwa sababu umejiinua na umejulikana juu ya vyote. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna kama wewe. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, hakuna mwingine wa kufanana na wewe. Niko ambaye huko uliyekuwepo upo. Umetulinda usiku kucha, umetuzuilia mabaya na hatari zote. Baba, imeandikwa wewe hulali wala usinzii kwa ajili ya maisha yetu. Hakika tunauona wema wako kila itwapo leo. Kulala kwetu na kuamka kwetu inatudhihirishia ya kwamba Baba unajishughulisha sana na mambo yetu yote. Wewe peke yako ni Mungu, wewe peke yako ni mwaminifu, wewe peke yako ni mfalme. Hakuna aliye kama wewe e Baba. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo takatifu, Mungu wetu, Mungu mwenye enzi yote, Mungu wa rehema, mfalme. Imeandikwa Bwana asipoulinda mji walindao wakesha bure. Ile kwamba tumepata nafasi ya kuwepo na kuamka kwetu imetujulisha ya kwamba Bwana umetulinda katika jina la Yesu Kristo. Si kwa sababu tumeweka walinzi, si kwa sababu tumeweka mbwa, si kwa sababu tumeweka fensi ndefu, ni kwa sababu tu Mungu utulinde. Wewe umesema unatulinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakushukuru na kulitukuza jina lako takatifu, maana ni jina pekee lenye nguvu na mamlaka yote, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu, Baba wa utukufu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliye mwaminifu sana, Mungu wa haki, umetukuka, mfalme wa amani, umetukuka katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Imanueli, Mungu mkuu, mfalme wa wafalme, Baba wa utukufu, niko mbele zako e Bwana, ninashuka na kunyenyekea, najinyenyekesha kwako Mungu wa rehema, kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba, naomba rehema, naomba msamaha. Baba, ukatusamee e Bwana, ukaturehemu mahali pote tulipoenda kinyume na mapenzi yako, kwa damu ya mwana kondoo. Ninatubu kwa ajili ya familia yangu, natubu kwa ajili ya mme na watoto, natubu kwa ajili ya watu hawa wanaonisikiliza, wao na nyumba zao na vitu vyao, maana umesema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwenu. Mungu wa rehema, mfalme, Baba utukufu, katika jina la Yesu tunarejea kwako e Bwana, ukatufutie dhambi, ukatufutie makosa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wa Israeli, Baba wa utukufu, Mungu wa milele, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Yehova Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, ni wewe tu peke yako mfalme, ni wewe tu Mungu mwenye enzi yote, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu wa rehema, mfalme wa amani, takatifu Mungu wa Israeli, utuhurumie, utusamee, ututakase. Dhambi zetu zimetufarakanisha na uso wako. Chochote ambacho kimekuwa sababu ya sisi kujitenga na uso wako Baba, na si damu yako ikapite, maana imeandikwa pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ninaiachilia damu yako ya thamani ya agano jipya ikapite hiyo damu, ikatutakase miili, roho na nafsi zetu. Kwa damu ya Yesu Kristo ukatuondolee uovu, ukatuondolee uchafu, ukatuondolee tuliponena visivyofaa. Natubu kwa ajili ya Vinywa, natubu kwa ajili ya macho tulipotazama vitu vya uovu, tuliposikiliza vitu ambavyo vimeenda kunajisi mwili. Naachilia damu ya Yesu kwenye mikono, nikiomba toba mahali tulipogusa vitu vibaya. Naachilia damu ya Yesu kwenye miguu, mahali ambapo tumekimbilia uharibifu. Katika jina la Yesu turehemu, ututakase, utuoshe kwa damu yako, katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, umetia damu yako juu ya madhabahu kwa ajili ya upatanisho. Mungu nakusihi, damu yako ya upatanisho ikanipatanishe na wewe, ikatupatanishe na wewe kwa upya, e Mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Niko mbele zako e Bwana kwa moyo wa kunyenyekea, nikikusihi Bwana utuhurumie. Wewe Mungu umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Baba wa rehema, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ninarejea kwako e mfalme amani. Ninakusihi katika jina la Yesu, mfalme mwenye nguvu, ukatupe kibali tena siku ya leo kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Asante kwa kutusamehe na kutukubali tena. Karibu Roho Mtakatifu uwe nasi, maana wewe ni mtakatifu, unakaa mahali patakatifu kwenye moyo uliopondeka na kutubu. Ninakusihi Mungu wa mbingu na nchi, karibu Roho Mtakatifu uwe nasi, karibu Roho wa Bwana, karibu na nguvu zako, karibu na uaminifu wako, karibu na hekima yako, karibu na ushauri wako, karibu Roho Mtakatifu, karibu tusaidie, karibu Roho wa Bwana, karibu Mfalme, karibu Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa, karibu tawara, karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu na uweza wako, karibu na mamlaka yako, karibu Roho Mtakatifu, karibu tuwezeshe, karibu tusaidie, karibu, maana hatuwezi jambo lolote pasipo wewe, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Bwana, sante Roho Mtakatifu. Rapoko shatiri mamando ria mandari makoria ropoko shatiri mandari masaya, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Mungu, ninakushukuru kwa wema na fadhili zako. Nipo nakuja mbele zako e Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya siku mpya leo. Ni siku ya pili ya mwezi huu, e Mungu mtakatifu. Tunajiweka mikononi mwako e Bwana, tukiendelea kukusihi Mungu wa mbingu na nchi, wewe uliyetupa neema ya kuwepo, uwe nasi utusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninasimama katika lango la siku hii e Bwana, siku ya pili ya mwezi wa 10, ninasimama katika lango lake, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kwa kuwa imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Na ukasema, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, akwenda Baba kwenye ulimwengu wa roho, Mungu wa rehema mtakatifu, chochote kilichoachiliwa e Bwana usiku wa leo, chochote kilichopandwa, chochote kilichonenwa, chochote kilichoelekezwa kwa damu ya mwana kondoo, na ikamata siku ya leo e Bwana kwenye ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu kwenye lango la asubuhi, damu ya Yesu kwenye lango la mchana, damu ya Yesu kwenye lango la alasiri, damu ya Yesu kwenye lango la jioni, damu ya Yesu kwenye lango la usiku. Ninaachilia damu yako ya thamani ikapite, hiyo damu yako ya agano jipya, hiyo damu yako ikapite, hiyo damu yako ikapite, hiyo damu yako ikapite, hiyo damu ya thamani ikapite, hiyo damu ya agano ikapite, hiyo damu ya thamani ikapite, damu ya Yesu Kristo ikapite, ikapite hiyo damu, ikapite hiyo damu, ikapite, ikatakase siku yetu, ikapite na kutuondolea uovu, ikaondoe chochote kilichoachiliwa, maana imeandikwa, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Kwa damu ya Yesu Kristo, chochote kilichoachiliwa kwenye lango la siku ya leo kinyume na shauri lako e Bwana kinabatilika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapangua kila hila zilizoachiliwa juu ya kazi zetu, juu ya biashara zetu, juu ya ndoa zetu, watoto wetu, maisha yetu, afya zetu. Kwa damu ya Yesu ninaharibu uzao wetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote kilichoachiliwa juu ya watoto wetu ninavuruga kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapangua mikakati yao, ninapangua agenda zao, ninapangua mashauri yao, ninapangua kabisa kwa damu ya Yesu neno walilolinena kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, semeni neno nalo litakuwa, fanyeni shauri nalo litabatilika. Kwa damu ya mwana kondoo, kila neno lililoachiliwa ninaliharibu na kulifuta kabisa, ninaliondolea uwezo na uhai kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo roho iliyoambatana na hiyo neno ninaiondoa na kuiharibu kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, nasimama na damu yako ikapite, e Bwana, ikatuondolee kila uovu na ng'oa kila mapando waliotupandia, kwa kuwa imeandikwa, walipolala akaja adui yao akapanda magugu. Katika Jina la Yesu, kila magugu yaliyopandwa wakati sisi tumelala usiku wa leo, yaliyopandwa na wachawi, washirikina, warozi, watuchukiao, wenye hila, wasiotupenda, kwa damu ya mwana kondoo, waganga wa kienyeji, wanajimu, wasoma nyota, wabashiri, E Bwana, nang'oa hayo mapando yao walioyapanda kwa maneno, walioyapanda kwa vitendo, walioyapanda kwa jina la Yesu Kristo, walipopeleka na majina yetu kwenye madhabahu zao, kwenye miungu yao, kwa jina la Yesu Kristo ninaharibu chochote kilichotendeka. Mungu wa mbingu na nchi, ninakiharibu kabisa katika jina la Yesu. Mapando yote yanang'olewa, kwa kuwa imeandikwa, pando asilolipanda Baba wa mbinguni linang'olewa. Nami nang'oa juu ya yule baba, juu ya yule mama, juu ya huyo mtoto, kwa damu ya Yesu. Hayo mapando yote yanang'olewa, uharibifu wote unaondolewa kwa damu ya mwana kondoo, kwa kuwa imeandikwa, pasipo kuimwaga damu hakuna ondoleo. Ninaimwaga damu ya thamani, damu ya Yesu Kristo ya agano jipya, ikapite na kutuondolea chochote ambacho kuzimu imekiachilia usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu, Baba wa utukufu, Mfalme wa falme, Mungu wa Israeli, wewe uliye mwema na mwaminifu sana, asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu siku ya leo imebarikiwa. Asante kwa sababu utakuwa pamoja na sisi na wala hutatuacha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa rehema, mfalme wa amani, ninakuja mbele zako e Bwana, kila aina ya kitu chochote ambacho kuzimu inatumia kuachilia uharibifu, maana hawa waliotumwa na mfalme walikuwa wamepewa maelekezo kwa lengo la kuua na kuangamiza. Walitumia wanyama wepesi. Kwa damu ya mwana kondoo ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kila barua zilizoandikwa, hiyo mihuri iliyogongwa kwa pete za wafalme, wakapewa na maelekezo na mamlaka ya kwamba waje waue na kuangamiza kwenye familia zetu, waje kujilipiza visasi. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, chochote ambacho kuzimu inatumia kuleta uharibifu katika nyumba zetu, hao wanyama wepesi tunawachilia damu ya Yesu. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninapangua kila aina ya mdudu, kila aina ya mnyama ambayo shetani anatumia kuleta uharibifu juu yangu, juu ya familia zetu, kazini kwetu, juu ya yule mama, juu ya yule mtoto, kwa damu ya mwana kondoo. Hao mende walioletwa kwenye nyumba zetu, walioko mpaka kwenye mafriji, waliotapakaa kila mahali, tunaachilia damu ya Yesu. Kila wanyama, kila wadudu wa kipepo walioko kwenye nyumba zetu, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunabatilisha mashauri yao, tunabatilisha maelekezo waliopewa na hizo barua zilizoandikwa. Tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu, moto ukateketeze hizo nyaraka, moto ukateketeze hizo barua, na hiyo mihuri inafutwa kwenye ulimwengu wa roho, inafutwa kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa karibia vitu vyote katika Torati usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ninamwaga damu ya Yesu kwenye hizo barua, na mihuri iliyowekwa inaondolewa, inafutwa kwa damu ya Yesu. Ninapangua kabisa katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninapangua kabisa, ninapangua kabisa hizo mihuri yao, vinafutwa na kuondolewa hayo maelekezo waliopewa kwa damu ya mwana kondoo. Hizo barua zinachomwa kwa jina la Yesu. Moto ulao, moto ukapite kwenye ulimwengu wa roho, ukachome kila nyaraka, kila barua ambazo zimeandikwa na mihuri ikawekwa kwa lengo la kutuangamiza, kwa lengo la kujilipizia kisasi, kwa lengo la kutuua, kwa jina la Yesu. Hao wadudu waliotumika, hao mende, kwa jina la Yesu ninapangua roho ya uharibifu waliobeba hao mende, waliokaa kwenye majiko tunayopikia, waliokaa kwenye mafriji, waliokaa kwenye nguo, waliokaa vyumbani, walioko maofisini, hiyo roho iliyobebwa ndani ya mende, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninapangua kabisa hiyo roho iliyoko ndani yake, hiyo roho ya umaskini, toka, achia maisha yetu, toka kabisa kwa jina la Yesu. Tunajikunguta na kila roho zilizobebwa na huyo mende na hao mende walioachiliwa, hivyo vimende vidogo vidogo kama vile vimemwagwa, tunaachilia damu ya Yesu, tunapangua kabisa. Ninaharibu kila mkakati wa kuzimu ambao hao mende wamebeba katika jina la Yesu. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninapangua kila roho zilizobebwa na hao mijusi walioko kwenye nyumba zetu, walioko wanaokaa kwenye kona, waliojificha kwenye madirisha, roho Za upelelezi zilizobebwa ndani yake kwa damu ya mwana kondoo ninaharibu kabisa yao wanyama wepesi, hizo roho mlizotumwa kujilipizia kisasi, kuangamiza na kuua. Hatutakufa, hatutaangamia. Hivyo visasi tunapangua kabisa, havitatupata, havitatokea katika jina la Yesu. Aliyewatuma na hayo maelekezo yalikotokea akwenda kwenye ulimwengu wa roho, napangua kabisa agenda zao, mikakati yao, mashauri yao, ninavuruga kabisa kwenye ulimwengu wa roho, napangua kabisa hayo maroho ya upelelezi, tunafuta kwenye ulimwengu wa roho, tunatoa katika malango yetu na nyumba zetu, kazini kwetu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hayo mapepo na maroho yaliyobebwa kwenye hao mende wanaoingia kwenye nyumba zetu usiku, wanaokaa mezani wakati wa chakula, kwa damu ya mwana kondoo, Mungu uliye hai, mfalme amani, ninapangua hao mende, ninapangua na roho zilizoko ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana imeandikwa, umesema mimi ni rungu lako na silaha yako ya vita, kwa mimi utavunja vunja mataifa, utavunja falme na aliye aliyepanda juu yake. Kwa jina la Yesu ninampiga huyo mende, ninawaua mende na roho zilizoko ndani yake, ninazisambaratisha, ninaua hiyo mijusi na roho zilizobebwa ndani yake, nazisambaratisha kwa damu ya Yesu. Ninaua hao mende na roho zilizoko ndani yake, maana umesema utaua farasi na aliyepanda ndani yake. Tunaua wadudu na kila roho zilizoko ndani yake zinaharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Hao sisimizi walioachiliwa tunawaua na roho zilizoko ndani yake zinavurugwa, zinaharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe roho wa chura walichokibeba ndani yake, hayo majongoo kwa damu ya Yesu Kristo yanapigwa na roho zilizoko ndani yake, makonokono, roho ya slolena, kwa maisha yetu yamekuwa yakienda taratibu kwa sababu ya hivyo vilivyoachiliwa huko ndani. Wamejilipizia kisasi, wamekuja kuangamiza na kuua. Tunakataa, hakuna mauti juu yetu, hakuna mauti juu ya uzao wetu, juu ya maisha yetu, juu ya uchumi wetu. Ninapangua kabisa njama zao, agenda zao, mashauri yao. Ninapiga kwenye ulimwengu wa roho, ninakwenda na kubomoa na kuangamiza kabisa. Ninavunja vunja mikakati yote iliyofanyika mpaka hao wadudu wakawa kwenye nyumba zetu kwa jina la Yesu Kristo. Hao panya wanaharibiwa kwa damu ya Yesu, waliobeba maroho ya umaskini toka kwenye nyumba zetu, na haribu kabisa, na haribu kabisa, na haribu kabisa. Ninaua, na bomoa, na vunja katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Ni kweli sumu za kimwili zimeshindikana, tunawajia kwenye ulimwengu wa roho, tunaua na kuangamiza, na sisi tunaharibu na njia zenu, mikakati yote na mihuri yote iliyowekwa kwenye hizo barua na maelekezo mliopewa yanafutwa na kuchoma moto. Hizo nyaraka zote, barua zote zinachoma moto kwenye ulimwengu wa roho. Tunatoa na majina yetu huko ambako walikuwa wakitoa maelekezo wakiandika na majina katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa milele, mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ninapangua kabisa agenda zote, ninapangua kabisa agenda zote, ninaharibu kabisa katika jina la Yesu. Hao wanyama wepesi, kila aina ya mdudu mwenye maelekezo kutoka kuzimu ndani ya nyumba yangu ninafukuza kwa jina la Yesu, kwenye ofisi ya yule baba, kwenye ofisi ya yule mama, kwenye hiyo biashara katika jina la Yesu. Oria makantorobo shandera makoria ropo koshaniri makoria, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Pangua mtu wa Mungu, pangua mdudu yoyote kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, kwenye ofisi yako. Tunapita na fagio la moto, tunapita na fagio la moto, la moto, la moto kwenye nyumba zetu, kwenye vyumba, kwenye jiko, sebleni, dining, popote ambako hao wadudu walikopewa maelekezo ya kukaa, tunapita na fagio la moto kwenye ulimwengu wa roho, tunafanya msako ulimwengu wa roho, naachilia moto, moto kwenye hao wadudu, kwenye hao wanyama, mambwa yanayojipitisha kwenye nyumba zetu, au panya, paka ambao wanakuja kwenye nyumba zetu wanalia kama watu. Hayo maelekezo mlio nayo, tunapita na fagio la moto, tunapita na fagio la moto kwa jina la Yesu. Tunatoboa toboa na macho yenu hamtaona njia, tunawateketeza kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Tunapasua pasua viumbo vyote na roho zilizoko ndani yake zinavurugwa, zinaharibiwa kabisa katika jina la Yesu. Maelekezo mlio nayo, maelekezo mlio nayo, hayo maelekezo mlio nayo, hayo maelekezo mlio nayo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Hawa walipewa kazi ya kwenda kuua Na kuangamiza katika jina la Yesu. Tunapangua hizo roho, maelekezo yoyote mlio nayo kwa damu ya mwana kondoo. Tunaondoa mauti, tunaondoa visasi, tunaondoa kwa jina la Yesu mateso ambayo agenda zote mlipewa kwa ajili ya kuleta kwenye nyumba zetu. Kwa jina la Yesu ninavuruga kabisa kila agenda ya uovu, kila agenda ya giza ninaivuruga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapangua kwenye ulimwengu wa roho, napangua kwenye ulimwengu wa roho, napangua, napangua kwa jina la Yesu hizo roho zilizobebwa na simizi, zilizobebwa na majongo, zilizobebwa na mende, zilizobebwa na mijusi, zilizobebwa na hayo majoka, zilizobebwa na kila aina ya mdudu ambaye maelekezo yake ni ya kuzimu kwa ajili ya kuja kujilipizia kisasi, waliotumwa na falme, mamlaka, wakuu wa giza, mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho, wanapigwa kwa jina la Yesu Kristo. Achia maisha yetu, achia kazi zetu, achia uchumi wetu, achia kibali chetu, achia utumishi wetu, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu ninapangua, hatutarudishwa nyuma. Mauti zilizoachiliwa nafuta na kuondoa kwenye ulimwengu wa roho, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kabisa kwa damu ya mwana kondoo, napangua kabisa maelekezo yote katika jina la Yesu. Hizo roho zilizobebwa ndani yake katika jina la Yesu Kristo, moto ulao unapita, unapita kwa jina la Yesu. Damu ya mwana kondoo kwenye nyumba zetu, damu ya Yesu inapita kwenye kuta, kwenye kona, sebuleni, kwenye viti, kila mahali, kila mdudu ambaye ana maelekezo yoyote kutoka kuzimu juu yetu, kulipiza kisasi, kuua, kwa jina la Yesu ninaharibu kabisa, kwa jina la Yesu ninaharibu kabisa, ninaharibu kabisa katika jina la Yesu. Limetumwa hilo jeshi kufisha, hatutakufa kwa jina la Yesu. Ninakataa, ninaondoa hiyo mauti kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili, na iondoa hiyo mauti ya kiuchumi, mauti ya kiafya, mauti ya elimu, mauti kwenye ndoa, na iondoa hiyo mauti iliyoelekezwa, wametumwa kufisha katika jina la Yesu. Ninapangua kabisa hiyo mauti, inaondolewa, hiyo mauti inaondolewa kwa damu ya Yesu. Maelekezo yao yanaharibiwa, maelekezo yao yanaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hayatakuwa, hayatatimia, hayatatupata katika jina la Yesu. Ninavuruga agenda zao kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa rehema, mfalme amani, ninapangua agenda zao, mikakati yao inavurugwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu uliye hai, ukatupiganie e Bwana, ukatusaidie. Malaika wa vita, pita, fyeka, haribu, bomoa, vunja katika jina la Yesu Kristo. Achia maisha yetu, achia ndoa zetu, achia uzao wetu, achia afya zetu, achia katika jina la Yesu. Nang'oa chochote ambacho tayari kimetupata kupitia hao wadudu, hao wanyama, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hao kunguru waliotumwa wakaleta uozo, wakaleta uharibifu kwenye nyumba zetu, kwa damu ya Yesu, wakaachilia uovu na uharibifu kwenye biashara, na pangua kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu uliye hai, mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ukatusaidie e Bwana katika jina la Yesu. Kila roho iliyoachiliwa juu ya maisha yetu inaharibiwa kwa damu ya Yesu, inaharibiwa kwa damu ya Yesu, inavurugwa, inatolewa, inaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Moto ulao ukateketeze kila aina ya mdudu, ukateketeze kila aina ya mnyama ambaye ametumwa kwenye maisha ya kwetu, aliyebeba na mwenye maelekezo kutoka kuzimu, aliyebeba kuua, kufisha, kuangamiza, kulipiza kisasi, kwa jina la Yesu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye nyumba zetu, juu ya afya zetu, kwa jina la Yesu nang'oa hayo magonjwa yaliyotupata, hizo kansa, hizo sukari, hiyo presha, vidonda vya tumbo, kwa damu ya Yesu nang'oa kwenye mili yetu, nang'oa kabisa, nang'oa juu ya yule baba, juu ya yule mama, hiyo kansa ya koo, hiyo kansa ya utumbo, nang'oa kabisa kwa jina la Yesu, nang'oa na kuharibu maelekezo yote yanaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru kwa sababu ni Mungu umesema unalituma neno lako ili kutuponya, na wewe ni Mungu utufundisha ili tupate faida. Asante kwa sababu unatufundisha kututoa kwenye maangamizi. Neno lako halitakurudia bure, bali litatimiza makusudio yake. Mungu, tunaachilia damu ya Yesu. Baba wa rehema, mahali popote hao wadudu wamekaa wamejificha, tunaachilia mauti juu yao, tunaachilia moto wakateketezwe, wakafe wote katika jina la Yesu. Na roho iliyoko ndani yake inaharibiwa na kupigwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Madhara yote hayatatupata, majilipizio yao visasi hayatakuwa juu yetu, hatutakufa wala hatutaharibiwa katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo ninavuruga chochote ambacho tayari kilikuwa kimeshatupata na Ng'oa na kuharibu kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naachilia uzima, naachilia amani, naachilia furaha, naachilia afya njema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu unatupenda. Heshima na nguvu na utukufu na mamlaka vyote ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Roho Mtakatifu, maana wewe ni Mungu wetu. Nipo nakuja mbele zako e Bwana nikikuazimisha mno kwa sababu najua unaenda kututendea kwa ukarimu. Hutolituma neno lako likarudi bure. Makusudio yako e Bwana juu ya hili neno yatafanikiwa katika jina la Yesu. Asante kwa sababu umetuokoa, asante kwa kutusaidia, asante kwa kututoa kwenye mawindo ya adui zetu, asante kwa sababu hatutaangamia katika jina la Yesu. Baba, asubuhi ya leo nawaleta na watoto wetu mikononi mwako ambao wanaenda mashuleni. Tunaombea ulinzi wa damu yako, walinde, watunze, wapiganie, washindie vita na hatari zote na kila mitego iliyotegwa kwenye njia zao. Baba, ninategua kwa mamlaka ya jina la Yesu mahali wanakosimama kusubiri magari, wanaotembea kwa miguu kwenye malango ya shule, na mwaga damu ya Yesu Kristo. Kila roho zinazomwagwa kwenye mashule na pangua kwa damu ya mwana kondoo, na takasa vyakula na maji yao kule kwenye vyoo. Hayo maroho ninayaharibu kabisa, hayatawapata watoto wetu, na waficha kwenye damu yako Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Haya malango yote ya kuzimu yanafungwa kabisa juu ya uzao wetu kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nawaombea na walimu wanaowafundisha, wape hekima na maarifa wapate kusimama katika kusudio lako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, naomba neema yako na hekima yako iwe pamoja nao. Naombea wasafiri wanaosafiri mahali mahali siku ya leo, naombea ulinzi wako e Bwana, wanaotumia vyombo vya moto vinavyopita kwenye anga, kwenye bahari, kwenye nchi kavu. Naachilia damu ya Yesu Kristo, naenda kinyume na roho za ajali na uharibifu na mikakati yote ya shetani inaharibiwa na kufungwa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakusihi Mungu wetu na Baba yetu mwema, Mfalme, katika jina la Yesu, uwe pamoja nao, walinde, ukawe dereva wao mwaminifu, ukawafikishe salama katika jina la Yesu Kristo. Tunafunika vyombo vyote vya usafiri kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nawaleta na wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani, ninaomba toba na rehema kwa ajili yao. Wewe ni Mungu unayetusamehe na kutuponya, ukawaponye e Bwana wagonjwa wote tunaowajua na tusiowajua, walioko mahospitalini na walioko majumbani. Mungu wa rehema, ushuke na ukawaponye katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Nafunga kila mlango wa giza na uharibifu, mateso ya kila namna juu yao, mapando yote ya magonjwa yaliyotoka kuzimu yanang'olewa, maana umesema hutatia magonjwa yote mabaya ya Misri tuyajuayo. Kwa hiyo magonjwa yote ambayo yametoka kuzimu tunang'oa, tunaombea neema yako e Mungu, nguvu ya uzima ikashuke juu yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante Roho Mtakatifu kwa ajili ya madaktari ambao umewapa dhamana ya kusimama katika hizo nafasi. Wasaidie e Bwana na ukaachilie hekima yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ndipo Mungu wa mbinguni awaleta wamama wajawazito. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya hizo shuhuda tulizozipokea kwa wale waliojifungua salama na ambao umewatia nguvu wakaweza kunyanyuka. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, hujabadilika, wewe ni yule yule, unaweza kutenda hata sasa Mfalme. Naweka mikononi mwako, naombea neema yako. Naenda kinyume na kila nguvu za giza, roho ya uharibifu na mauti napangua kabisa juu ya yule mama, juu ya huyo mtoto. Ninakata hizo kamba zilizofunga kwenye mlango wa kizazi, hizo kamba zilizoachiliwa na kuzimu kwa damu ya mwana kondoo. Ninakata hizo kamba za mauti, maana imeandikwa, kamba zangu zimeniangukia mahali pema, nami nimepata urithi mzuri. Mama yule akanyanyuka na kunyonyesha mtoto wake. Ninakata hiyo kamba, ninakata kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao mpaka siku zao zimepitiliza, maana imeandikwa, wewe ndio letaye wana karibu na kuzalisha, wana na kuzaliwa, usizalishe. Mungu, wewe uweze kulifunga tumbo. Ninapangua kila roho iliyoachiliwa hapo inayomzuia huyo mama kujifungua salama. Ninakusihi Mungu wa mbinguni Baba, katika jina la Yesu, ukasimame na huyo mama akajifungue salama kwa damu ya Yesu. Naondoa mauti juu ya huyo mama na juu ya mtoto. Anyunyiza damu ya Yesu kwenye vitendea kazi vyote vya hospitali. Naachilia damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu kwenye wodi ya hao wamama wajawazito, damu ya Yesu kwenye wodi ya wanaume, damu ya Yesu kwenye wodi ya wanawake, damu ya Yesu kwenye wodi ya watoto. Damu ya Yesu ikapite na kunena mema juu yao, mauti zikaondolewe kwa jina la Yesu. Naenda kinyume na roho ya pressure iliyoachiliwa juu ya huyo mama. Naenda kinyume na hiyo roho inayokunywa damu mpaka damu zinapungua kila wakati, roho ya kifafa, roho ya fistula. Achia maisha ya watoto Hawa na wanawake hawa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaondoa hiyo roho, huyo mtoto aliyezaliwa amesema na manjano, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninakusihi Bwana, wewe ni Mungu utuponyaye, kawaponye e Bwana na kuachilia uzima ndani mwao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya kuwapigania watoto wa kiume, asante kwa ajili yao madaktari na wazalisha. Mungu uliye hai, mfalme amani, ukatusazie e Bwana, ukatuinulie wazalisha watakaotutunzia mbegu ya kiume e Bwana, watakaosimama. Mungu mtakatifu, ninaombea hiyo mikono na vinywa vya wazalisha, wakanene yaliyo mema, wakanene uzima kwa watoto wanaowapokea, na hiyo mikono kuzimu isitumike kuleta uharibifu juu ya vizazi vyao na watoto hao wanaozaliwa kwa damu ya mwana kondoo. Sante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu wewe ni mwema. Ndivyo tunaiweka na taifa letu la Tanzania mikononi mwako, tukiombea rais na viongozi wote ambao Mungu umempa kutumika nao katika majira haya. Tunaomba neema yako e Bwana, tusaidie, tuondolee kila aina ya ubaguzi katika nchi yetu, tuondolee kila hila, magomvi, umwagikaji damu, tuepushe nayo. Wasaidie viongozi wetu, ukawape hekima, wakapate kusimamia kusudi lako, maana wewe ni Mungu uliyewaweka kwa majira na nyakati hizi. Walisaidie kulithibitisha kusudi lako e Mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante Mungu kwa sababu wewe ndiye mtawala wetu, mtunga sheria wetu na ndiye mwamuzi wetu. Wewe utakaa katika nafasi ya rais, utapita katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utapita kwenye mahakama za Tanzania e Bwana. Wewe ni Mungu wa haki e Bwana, na ukatunge sheria zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Mungu wetu kwa sababu unaweza na utatuokoa na kila ila na uharibifu katika taifa hili. Naombea mipaka yote ya Tanzania, tusaidie Mungu, katuzingire kwa wigo wako. Tunakataa kila magonjwa na maafa na kila aina ya uharibifu wa kuzimu, tunapangua kabisa juu ya taifa hili katika jina la Yesu. Ninafuta kila damu zinazolia na kuomboleza katika nchi hii, katika ardhi hii Bwana. Laana iliyoachiliwa, maana damu inapomwagika laana, nchi inapata laana. Mungu nakusihi ukatuondolee hizo laana, tusaidie Bwana tuweze kufanikiwa katika nchi uliotupa kuishi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwokozi wetu, Baba yetu wa mbinguni, na kutukuza kwa sababu wewe ni Mungu na utatuwezesha na kukaa salama katika taifa hili ulilotupa, ulionunua kwa damu yako ya thamani. Ninaleta viongozi wa kanisa e Bwana na kanisa lako kwa ujumla. Ninaomba toba na rehema mahali ambapo e Bwana tumeshindwa kusimama kukaa kwenye nafasi yako sawa sawa. Ninakuomba neema yako e Bwana ikawe juu ya kanisa lako ulilolinunua kwa damu ya thamani, ili Mungu mtakatifu kusudio lako likapate kudhibitika, maana kanisa ndilo kinywa na mkono wako Mfalme. Mungu nakusihi katika jina la Yesu Kristo ukajidhihirishe na ukasimame mtakatifu juu ya kanisa. Naombea wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii, walimu wa kweli. Tunawaombea e Bwana na maaskofu na mapadri na watendakazi wote wanaosimama kuipeperusha bendera yako Kristo. Wape ujasiri wa kulinena neno lako kwa ujasiri wote, ili wakakae katika nafasi zao e Bwana, kwa ajili ya ile msema, kwa njia ya kanisa hekima iliyo namna nyingi ikadhibitike juu ya wafalme, ili Mungu, ili hekima yako e Bwana ikajulikane katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu utatuwezesha. Sante kwa ajili ya semina na makongamano na mawasha na semina mbalimbali ambazo watumishi wako wako wakifanya, tunaweka mikononi mwako wiki nzima hii. Wawezeshe e Bwana kuinena neno lako kwa ujasiri, na nguvu zako zikafunike, ukaponye na kuokoa, ukatende ishara na maajabu, maana wewe ni Mungu usiyebadilika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni mwema. Tunajiweka mikononi mwako, tunaomba neema yako, tunaomba ulinzi wako, tunaomba e Bwana uwe pamoja nasi. Malango yetu tunafungua kwa damu ya Yesu. Bariki kazi zetu, biashara zetu, bariki nyumba zetu, achilia amani kwenye ndoa zetu, ulinzi kwenye nyumba zetu na watoto wetu. Ukatujalie kukaa salama, ukatuokoe na ile mitego iliyotegwa, ukatuzingire kwa wigo wako kila upande, katika jina la Yesu. Maana umetuahidi kumzaa na kuongezeka. Tunaenea kila upande, tunamiliki, tunatawala. Habari njema zinakuwa juu yetu. Tunavua kila mavazi machafu tulioviwa, tuliovalishwa. Tunavaa vazi jipya, vazi la utukufu, vazi la heshima, vazi la neema, vazi la kibali, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaenea kila upande, tunakuwa washindi. Nakataa uharibifu, nakataa kushindwa, nakataa mateso, nakataa katika malango yetu. Siku hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, nasi tunafurahi na kushangilia.
Roho ya mashangilio, roho ya furaha, habari njema kwa jina la Yesu, zikasikike sauti za furaha katika nyumba yetu, kwenye mitaa. Tunakataa wizi kwenye mitaa yetu, tunakataa uharibifu, tunakataa misiba, tunakataa ajali, tunakataa kila aina ya majanga, malipuko na magonjwa ya kila namna, tunakataa kwenye mitaa yetu. Baba, tujalie kukaa salama, neema ya wokovu ikatufunike e Bwana kwenye mitaa na nyumba zetu katika jina la Yesu, maana imeandikwa ile neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, na yatufundisha kukataa ubaya. Baba, hiyo neema yako ikatufunike nasi tupate kuwa salama kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunafungulia wateja kwenye biashara zetu, wateja kutoka magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Tunasema na pande zote hazitazuia, zitaachilia neema, maana umesema utaiambia Sheba na Kusi, ndivyo mwambie isizuie, iachie watu, iachie wateja, iachie neema, iachie kibali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Heshima na kibali maofisini kwetu, wateja wengi kumiminika kwenye biashara, kibali chako e Bwana, huduma zetu zikastawi na kuongezeka. Mungu mtakatifu ukajidhihirishe kwetu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Yaliyoshindikana yakafanikiwe, vilivyokwama vikaanze upya katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa neema, mfalme amani, kibali chako kikatufunike, kibali chako kikatufunike, kibali chako kikatufunike. Nenda nasi e Bwana kwa upya, nenda nasi Roho Mtakatifu. Nenda nasi, nenda nasi, nenda usituache katika jina la Yesu Kristo. Naliondoa giza kwenye majina yetu, naliondoa giza kwenye biashara zetu, naondoa giza kwa jina la Yesu, maana amesema majina yao kaa katika hali ya giza, giza linaondolewa. Naitamka nuru, natamka nuru asubuhi, natamka nuru mchana, natamka nuru jioni, natamka nuru usiku. Nuru yako ikatuangazie Baba, ukatupe nuru ya uso wako ukatuangazie Mungu. Mahakama ikiwa kuna mahali tumekukosea na tumeenda kinyume na kusudi lako, ikaachilia giza, Baba ukaturehemu na ukaturejee tena, ukaturehemu na ukaturidhie tena katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kila mtego uliotegwa nategua na naondoa na nasua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hilo zuio, wigo tuliozingirwa nao wa kipepo, ninauondoa, ninauondoa, ninauondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu wa amani yetu, uende nasi e Bwana siku ya leo, usitupite wala usituache, tukauone wema wako katika jina la Yesu. Daudi anasema nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Ndivyo itakavyokuwa. Tunauona wema wa Bwana, tunauona wema wa Bwana, wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Kwa damu ya Yesu tunaondolewa kwenye mauti, tunatembea katika nuru ya uzima, tunatembea katika nuru ya uzima kwa jina la Yesu. Kila mfuniko uliotufunika unapasuliwa kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Kila mfuniko unaondolewa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante kwa neema yako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa uaminifu wako. Wewe umesema hutatuacha wala hutatupungukia. Usitupungukie e Bwana. Achilia maarifa yako na hekima yako. Achilia nguvu zako e Bwana, ziwe pamoja nasi. Usituache Roho Mtakatifu. Usituache Mungu wa amani. Usituache Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe uliye mwema na mwaminifu sana. Pokea sifa e Bwana, pokea sifa Mfalme, pokea sifa Mtakatifu, pokea sifa Emmanuel, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Roho Mtakatifu, sante Mungu wa mbinguni, sante kwa ajili ya siku ya leo, sante kwa ajili ya baraka zako, sante kwa ajili ya afya njema, sante kwa ajili ya watoto wetu, sante kwa ajili ya kibali chako, sante kwa ajili ya hiyo neema iliyokuwa juu yetu. Asante kwa sababu unaenda kutenda makuu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Amen. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza, namshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo ametupa. Mungu akutendee mema, siku yako ikawe siku ya baraka na furaha na mafanikio, ukastawi kila upande, chochote utakachokigusa kikafanikiwe. Mtu wa Mungu, kila siku ni ombi langu kwako, tumika pamoja nami, share maombi haya, watumie marafiki zako kwenye grupu, weka kwenye status yako. Ninaamini kuna atakayevuka, kuna atakayeponywa, kuna atakayefunguka kwa namna yoyote. Maombi haya yanaweza kwa leo yasikusaidie, lakini kesho yakakufaa. Yanaweza kwa leo kwako yakawa ya kawaida, lakini leo hii kuna mtu anaenda anateseka na hao wadudu na wanyama wepesi ambao kuzimu imeachilia kwenye nyumba yake. Lakini kwa njia ya maombi haya na akiomba kwa mzigo na mara kwa mara akiendelea kuomba, ataendelea kuvuka na Mungu wa mbinguni atamuokoa na hayo maelekezo ya kuzimu kupitia hao wadudu. Mungu wa mbinguni na kubariki wewe utakayekubali kutumika pamoja nami Namba yetu ya sadaka kwa maombi, kwa ushauri ni namba 0757 11 16 39, 0757 11 16 39. Ulikuwa nami mtendakazi katika shamba la Bwana Lydia Kagisa, na Mungu wa mbinguni akutendee mema. Amen.